What's up, what's up, what's up? Bwana, this is beautiful day and this is another day. Tumekutana tena kwenye Sanuka Mdau episode ya 16 na leo nitakuwa naelezea jambo fulani hivi ambalo litakuwa linawalenga watu fulani hivi ambao wao huenda ikawa na wachana, lakini pia tunajaribu kusanuana mawili matatu kwa sababu ndio lengo la Sanuka Mdau. Bwana, mimi ni miongoni mwa watu au ni miongoni mwa vijana ambao nafanya biashara ya online. Mimi sina ofisi na ofisi yangu mimi ni Instagram, naweza kusema. Ni mtu ambaye ni fundi, by the way, napokea kazi mbalimbali. Nadhani mnanielewa, nafanya decoration na nini, lakini sehemu ambayo napatikana ni Instagram ambayo na account yangu huko ni Mr_house decoration. Sasa kwa nini nimefungua kipindi changu kwa staili hiyo? Leo nitawaelezea watu wote ambao tunafanya biashara ya online. Biashara ya online sasa hivi imekuwa kubwa sana. Biashara ya online imekuwa ndo biashara na ndio imekuwa ndo kila kitu. Mfano naweza mimi nikawa shuhuda mimi. Leo nilikuwa na jambo langu ambalo lilikuwa linahitaji mtu anifanyie, lakini sikuwa na namba za huyo mtu. Nilikuwa na issue ya gari ya kunyonya maji taka, kwa maana shimo lilijaa yani somewhere hivi kwa jirani yangu. Sasa akanifuata akaniambia, bwana, utakuwa na mtu wa gari? Nikamwambia mimi sina mtu wa gari. Sasa jirani yangu ni mtu mzima sana. Akaniambia sasa utanisaidiaje? Nikamwambia lakini sasa hivi ni mimi namuitaga bi mkubwa. Ambaye lakini bi mkubwa sasa hivi mambo yamebadilika, hapa hapa na tukapata tu mtu faster akaja. Akamwambia basi poa, nisaidie. Basi nikaingia Instagram nikasearch gari maji taka, wakaja wengi. Sasa changamoto nilokutana nayo ndio imenifanya mimi leo niingie kwenye Sanuka Mdau, niingie nao yani. Nilimcheki mshikaji wa kwanza. Mshikaji alikuwa anatokea Buguruni. Akanipanga. Akaniambia nakuja, kwa sababu ule mkubwa alinifuata usiku. Zoezi lilitakiwa lifanyike kesho yake asubuhi. Kwa hiyo tukawa tushapanga na ule mshikaji, bwana kesho mimi nakuja, nikamuelekeza na nini bwana, sehemu fulani hivi na hivi, ukifika ingia sehemu fulani basi. Tukashaelekezana, kwa maana mimi nikamwambia bi mkubwa, basi bi mkubwa asubuhi jamaa ataibuka hapa na gari lake na nini, nishamuelekeza. Na uzuri makazi yetu sisi huku yalivyo ni barabarani, yani tuna mpaka barabarani, kwa maana haikumsumbua sana yeye kwenye kumuelekeza. Basi imefika asubuhi, jamaa aliahidi atakuja saa 12 asubuhi. Imefika asubuhi, bi mkubwa akanifuata, vipi Mudi mtu wako? Nikamwambia kwa nimpigie simu. Nikampigia simu, jamaa akaniambia tuko njiani nakuja. Nakuja sasa hivi kaka, nipe kama nusu saa nitakuwa nishafika. Nikamwambia poa, ila na mimi nataka nichomoke na bi mkubwa hapa na ile jambo ana haraka nalo. Ikafika kama nusu saa, nimpigia simu akapokea, oh tumekamatwa na traffic hapa na nini, subiri kidogo mwanangu nakuja sasa hivi hapo, ila nimefika fika karibu. Nikamwambia poa mwanangu. Nikampigia simu jamaa aka design ameni block. Yaani akawa anatumika tu. Sasa nikasema huyu jamaa anamuitia mchongo afu tena anani block, inakuwaje? Piga piga na wewe, piga piga na wewe. Jamaa alisema saa 12, ngoma imeenda mpaka saa 3. Bi mkubwa sasa akaanza kama kuniwekea doubt kidogo kwamba vipi sasa mbona mtu wako? Nikamwambia bi mkubwa yule mtu amezingua. Lakini kutokana na nilivyosearch walikuja wengi pale kwenye page yangu ya Instagram. Ngoja tumtafute mwingine. Kweli tukamtafuta mwamba mwingine, mwamba akaja. Nikampigia simu, naye alikuwa anatokea huko Buguruni, mpaka nikaogopa. Nikamwambia bwana kuna mwenzako ambaye alikuwa anatokea huko huko Buguruni lakini ameniangusha. Akaniambia ah, brother, mimi nafanya biashara. Yaani jamaa kwa kifupi alikuwa amenyooka sana. Yaani nimepata elimu mbili kwa watu wawili. Yule ya mwanzo alikuwa miausho. Alafu wa pili amenyooka sana. Mshikaji yuko very smart yani. Akaniambia brother, mimi nafanya biashara, kwa hiyo siwezi kukuongopea na siwezi kuacha kuja kwa sababu mimi hii ndio biashara yangu, ndio biashara ambayo inaniweka mjini, familia yangu inaishi kupitia biashara hii. Kama basi njoo. Jamaa kaibu. Kweli jamaa akaja. Yaani haikuchukua masaa mawili yani. Kama dakika 45 jamaa akashaingia. Kweli akafanya huduma, jamaa akamalizwa na bi mkubwa, maisha yakaendelea. Lakini kwa kitu nimejifunza, jamaa wa kwanza wako wengi sana watu wa staili zile yani. Ni watu ambao wanakuwa na peji za Instagram, wana peji za biashara, lakini sielewi wanakwama wapi. Unakuta mtu ana peji yake ya biashara iko vizuri, labda anauza, anafanya biashara ya nguo, Ana nguo na jeans kali, ana raba kali, ana nini, lakini mimi pia changamoto hii pia ishanitokea. Unaambia hii raba nahitaji, anakwambia hii sina. Sasa una vipi? Yaani labda dukani ukiniambia una, unanichanganya kwa sababu Mchina anavyotengeneza kitu chake, atengenezi kimoja. Maana yake wewe unakuwa kama winga fulani hivi. Sasa kama ni winga basi jiongeze, uwe unajiupdate, ujue kabisa hichi kitu na kiposti, mtu akikitaka anaenda kukipata sehemu fulani. Sio unaposti ili tu unogeshe channel account yako ionekane ina vitu vingi lakini huna. Sasa ile inakuwa it make sense. Mwisho wa siku mimi nikishakwambia mara ya kwanza ukiniambia huna, siwezi kukurudia tena. Nikimfuata mtu ambaye alikuwa, nikimfuata mtu mwingine nikiagiza akiniambia nakuletea, maana yake mimi kwako tena ushanikosa na kuona yeye magumashi. Siwezi kuja tena kwako. Maana nitadili na yule tu ambaye. Sasa kama umeamua kusonga front kufanya biashara za online, jitahidi kila unachokiposti uwe nacho. Jitahidi kile ambacho unakionyesha, bwana hichi sijui nini nini, jinsi 25,000 sijui na nini. Basi hata kama una, hata kama wewe ni winga Kariakoo, lakini ujue kabisa mteja wangu mimi akinipigia simu kuna sehemu hii jinsi zipo nitazifuata. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mna tabia ya kutokupokea simu. Yaani watu wanaofanya biashara online, mimi mpaka wakati mwingine nikienda kwa mtu inabidi nimdanganye, bwana mimi nina ofisi yangu iko sehemu fulani. Kwa sababu wengi wanakuwa sio wa kweli. Sasa wanakuwa wanatuchafua hadi sisi. Watu ambao yani watu kuna watu jua wamenyooka. Sasa mtu anakuwa anaweka namba pale. Kwanza namba picha inaanza namba hazipatikani. Yaani ana namba pale kama 3 au 2 afu zote hazipatikani. Kia ukipiga zote hazipatikani. Haya, mwingine unampata apokei. Sasa sijaelewa inakuwa ni biashara ya staili gani? Basi apokei, labda yuko busy na nini, baadaye atakupigia, baadaye apigi. Unaweza ukamtumia message, brother hichi, ukacomment pale hichi nimekipenda nini, bei shilingi ngapi, ajibu. Sasa biashara ya online mimi sidhani kama hata wenzetu Ulaya wanafanyaga hivyo yani, au nchi zilizoendelea. Biashara ya online inabidi uwe faster sana, afu inabidi uwe mtu wa kujiupdate sana, yani mara kwa mara. Sio uwe mtu ambaye unafanya kwa sababu akaunti tu ichangamke, akaunti ikue. Hili swala hata mafundi wengi mnalo. Mimi juzi nimetoka kugombana na fundi mmoja na nimemblock. Anajiita sijui nani nani, nisimtaje hapa kwa sababu itakuwa haipendezi. Anachukua picha zangu na video zangu za Instagram ambazo mimi nimetengeneza mimi, kazi zangu mimi, anaweka kwenye page yake. Sasa hiyo haisaidii kwa sababu mwisho wa siku kwanza hujaniomba. Lakini pili, unafanya hivyo kwa lengo gani? Zalisha zao lako wewe, lipromote, afu liposti, lipromote, afu uone impact yake. Kwanza utafeel kuposti, utafeel hata kuandika caption, kwa maana kwamba ule unakuwa ni mkono wako kabisa, yani ukopi. Lakini ukijifanya kwamba wewe unataka kunogesha tu ile akaunti, mteja tu aone kwamba wewe akaunti yako ina this and this and this and this. Mambo hayaendi hivyo, kwa sababu mwisho wa siku ukimkuta mteja muelewa, ukimkuta mteja ambaye ana IQ kubwa, atakunasa tu. Atakwambia hii kazi, ehe, mwendelezo wake, yani atakunasa tu. Sasa tuache hivi. Hilo jingine. Lakini la tatu, tumekuwa watu ambao hatuaminiki sana, kwa sababu yani utapeli umekuwa mwingi, ujanja ujanja. Yaani ujanja ujanja umekuwa mwingi sana kwenye watu ambao tunafanya kazi za online hizi, yani biashara online. Tumekuwa wajanja wajanja, tuna fake fake sana. Tuache. Tuwe waaminifu. Wenzetu nchi zilizoendelea, mtu amfati mtu sijui workshop sijui wapi sijui dukani, mtu anaagiza tu, letee hichi, analetewa. Swala jingine pia, unaagiza uletewe kitu fulani, yani ulichokiona kwenye picha na unacholetewa live, kama ile ndio imepigwa photocopy, yani ndio kaletewa wewe. Yani havina ushirikiano, havina ufanano hata kidogo. Ukiuliza sijui hii picha, sasa kama kile kitu ekeni picha kitu kenye uasilia kwenye picha, ndio biashara. Yaani biashara inahitaji unyooke, yani kitu kile kinachoonekana ndio kiwe kile. So unapiga picha kitu kile ambacho hicho unajua hichi ninogeshe tu, alafu mtu unampelekea bidhaa ambayo sio. Hiyo sio biashara, kwa sababu biashara ni cheni. Yule mteja inabidi azalishe wateja wengine. Bora mwambie mtu bwana, hichi kitu kipo 1 2 3, lakini sio kumpelekea mtu kitu ambacho unajua si kile nilichokiposti, alafu unambabatiza. Sasa hiyo sio fair. Tujitahidi tubadilike, kwa sababu kama kijana kweli mpambanaji ambaye unahitaji maendeleo na unahitaji kufocus kwenye maisha yako, ni vyema ukanyooka. Mimi nashauri hivyo, ni vyema ukanyooka, ni vyema ukasema kwamba bwana, ili jambo liko 1 2 3, kuliko kuwa na mipindo pindo mingi. Hii ni Sanuka Mdau episode ya 16. Nimewasanuka wanangu, nimewasanua wanangu wote ambao tunadili na masuala ya Hii mitandao na nini kwa ajili ya kutuingizia riziki moja mbili tatu. So tuishi humo, tuangalie episode ya 17 tuone nini nitakuja nacho. What's up?